Jifunze kwa tai. Tai ni ndege mwenye uwezo mkubwa wa kuruka juu sana na kukaa juu angani kwa muda mrefu kuliko ndege wengine. Tai ana macho makali ambayo humsaidia kupata mawindo yake au kuona mawindo yake kwa urahisi anapokuwa yuko juu angani, na hivyo huweza kushuka na kupata mawindo yake kwa urahisi. Tai pamoja na sifa zake nyingine nyingi, tai huweza kujenga kiota chake sehemu ambayo ina milima mirefu, sehemu yenye maporomoko makali, ama sehemu ambayo ni juu sana ya miti mirefu. Sehemu ambapo wanyama wengi hawawezi kufika kwa maana huona hatari ya kufika mahali pale. Hatari ile wanyama wengine wanayoiona kufika pale kwenye kiota cha tai ndiyo ambayo hufanya kuwa ni sehemu salama kwa tai kuweza kuishi, hata kwa tai kuweza kutotoa mayai yake, kuyatunza, hata kupata makinda yake, na ndipo sehemu ambayo huona ni rahisi kwake yeye kuweza kutunza makinda yake. Kiota cha tai hujengwa kwa miiba mikali. Miiba hii pia hutumika kama ulinzi au kuhakikisha usalama wa
Makinda yake yanapokuwa kwenye kiota.
Tai huweza kuweka manyoya laini ambayo husaidia makinda yake yasiweze kuchomwa na ile miiba mikali. Apatapo makinda, tai huyatunza makinda yake kwa uaminifu, kuwalisha kwa uaminifu na hivyo kuhakikisha ya kuwa wanakuwa vizuri. Wanapokuwa wamefika, wamekuwa wameanza kuota mabawa, tai huwafundisha makinda yake kuruka. Akishapata uhakika ya kuwa makinda yake wana uwezo wa kuruka, tai kwa taratibu huanza kuondoa yale manyoya laini na hivyo kuanza kuondoa ile hali nzuri ambayo makinda walizoea kukaa nayo na hivyo kuwalazimisha wale makinda kuruka. Makinda wale wakiendelea kutokuwa na utayari wa kuruka, tai huwafukuza na wakati mwingine hulazimika kubomoa kile kiota. Hivyo wale makinda hukosa sababu ya kuendelea kukaa pale, hulazimika kuruka. Kwa taratibu, makinda wale wakiwa na hofu nyingi, lakini wakiwa na uwezo wa kuikabili ile hofu, huanza kuruka taratibu. Makinda wale wakati mwingine hudondoka, lakini mama tai huwahimiza kuinuka na kuruka tena, wakitambua ya kwamba kudondoka kwao si mwisho wa mafunzo yao ya kuruka au kudondoka kwao hakuondoi uwezo walionao wa kuruka juu sana kama ambavyo mama tai huruka. Taratibu makinda yale huweza kupata ujasiri na kuinuka tena na kisha kuruka, na baadaye huweza kuwa na uwezo wa kuruka vizuri kama arukavyo mama tai. Basi kwa tai tunajifunza ya kuwa si kuwa jasiri haimaanishi kutokuona hofu au kutokuona uoga au kutokuiona hatari iliyo mbele, bali ujasiri ni uwezo wa kukabiliana na hofu na wasiwasi wote kisha kuushinda ili kuweza kuendelea kufanya lile lililo sahihi upaswalo kulifanya pasipo kushindwa na hofu ulionayo mbele yako. Kwa tai tunajifunza kudondoka kwa jasiri haimaanishi kuondoa uwezo ulionao ndani, bali kudondoka kwa jasiri ndiyo sababu ya kumfanya kujifunza zaidi na kujua sababu iliyomfanya kudondoka, ili atakapoinuka ainuke kwa nguvu na kuruka tena na kutumia uwezo wake wa ndani pasipo kurudia kile kikwazo kilichomfanya kudondoka. Sisi pia Yatupasa kushinda hofu zote na hivyo kuwa na moyo wa ujasiri na hivyo kuruka juu sana kama makinda ya tai. Usisahau kushare, kulike, kusubscribe na hata kucomment. Ikiwa una jambo lolote la kutushirikisha, tunakusihi sana usiache kucomment ili tuendelee kujifunza kwa pamoja. Ninakusihi sana upite pia na kuangalia video zingine ambazo zilizopita kama ya jinsi ya kujithamini, kutokukata tamaa na kuna mengine mengi ya kujifunza. Mungu akujalie moyo wa ujasiri.